Yes, kama ilivyo ada, siku nyingine tena mtazamaji wa Umela Media tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye michezo nchini Tanzania katika jicho la kiuchambuzi. Na leo hii hapa Umela Media tumedondokea kwa Young Africans ambao kwa hivi sasa wapo Zanzibar kwa ajili ya kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi ambalo hivi sasa linaonekana kuwa la moto kweli kweli kutokana na namna ambavyo timu zimealikwa, wingi wa timu, hali kadhalika namna ambavyo timu hizo zinalichukulia kwa uzito. Lakini hii leo basically ni kwa Young Africans na kocha wake Miguel Gamondi na mipango yake ya namna gani ambavyo anakwenda kuchukua taji hilo na namna gani ambavyo anakwenda kushiriki michuano hiyo kwa ujumla. Sasa kabla sijakujuza mengi, ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa michuano ya Mapinduzi kwa msimu huu inachukuliwa kwa uzito sana na Young Africans, hali kadhalika kocha wake Miguel Gamondi. Na ukumbuke tu kwamba hivi sasa Young Africans wametoka kushiriki michuano ya NBC Premier League. Wapo wachezaji ambao wengine bado hawajapewa nafasi kubwa kwenye kikosi cha Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africans, na tayari ameshaweka wazi kwamba wale ambao hawakupata nafasi katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, hali kadhalika michuano ya CAF Champions League kwa maana ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, basi ni muda wao kwenda kupata nafasi kwenye michuano ya Mapinduzi. Wakati akiwa na lengo la kuchukua ubingwa wa michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar, lengo lake lingine pia ni kuhakikisha kwamba wachezaji wake wote ambao hawakupewa nafasi basi wanapewa muda wa kucheza zaidi kwenye michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi. Na nikwambie tu kwamba Young Africans wameondoka na wachezaji wao wote, akina Max Nzengeli, kikosi cha kwanza ambacho nakifahamu kiufupi cha kina Djigui Diarra, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya na wachezaji wote ambao unawajua tayari wapo pale Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi. Na nikwambie tu kwamba michuano hii inapewa uzito na timu nyingi. Ukifuatilia pia hata Azam wenyewe pia wameshaweka wazi kwamba wanaitaka michuano hii, yani wanataka taji la Mapinduzi pale Zanzibar. Kwa hiyo hata Simba na wao vile vile wanasema kwamba wanalitaka taji hili. Unaona? Kwa hiyo unaona kwamba namna gani ambavyo kwa mwaka huu kutakuwa na ugumu kiasi fulani hivi katika michuano hii hapa. Lakini vile vile nikwambie michuano hii imetanguliwa na jambo zuri kabisa la uzinduzi wa uwanja wa Amani pale Zanzibar ambao umepewa jina la Amani Complex, uwanja wenye viwango vya CAF na FIFA na uwanja ambao michuano ya AFCON mwaka 2027 ambayo itakuwa inaandaliwa na Tanzania, Kenya na Uganda itachezwa pia pale kwenye uwanja wa Amani Complex. Kwa hiyo hivi sasa hakuna cha kusingizia kwamba bana tulicheza kwenye viwanja vibaya. Najua kwamba sio kwamba itatumika uwanja mmoja tu, vipo viwanja vingine, lakini kitendo cha kuzindua uwanja wenye hadhi ya kimataifa, hiyo inaonyesha kwamba michuano hii pia imechukuliwa kwa uzito na inapewa thamani ambayo inastahili. Sasa kwa Gamondi inabidi awe makini sana na michuano ya Mapinduzi. Yaani kama ameamua kuwatumia wachezaji ambao hawakupewa nafasi kwenye kikosi cha kwanza, basi inabidi afanye hivyo huku akitumia mbinu ambayo itamwezesha kuchukua ubingwa. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Ni kwamba kama nguvu kubwa itatumika katika michuano hiyo, kwa maana kwamba ikatokea ame overuse wale wachezaji, kwa maana akina Aziz Ki, Pacome na wengineo wengi, bila kufanya rotation ambayo of course amesema atafanya, athari yake itakuwa ni kwamba kipindi wanakuja kwenye mechi za ligi kuu na michuano ya kimataifa, kuna namna hivyo wanakuwa wamechoka, ukizingatia kwamba wapo wengine ambao wakitoka tu pale Zanzibar wanaingia kwenye timu zao za taifa kwa ajili ya AFCON ambayo inakwenda kupigwa pale Ivory Coast. Kwa hiyo wanatoka Zanzibar wanaenda kwenye national teams za kwao. Kwa vyovyote vile watakuwa wakitoka kule pia wanaenda kutumika, wakienda kule pia wanaenda kutumika. Kwa hiyo wanaweza wakachoka na kupata fatigue, wanarudi kwa ajili ya michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa mwezi Februari. Wanakuwa tayari wameshachoka, unaona zile. Kwa hiyo inawezekana pia kocha asipate kitu ambacho anataka kama atashindwa kuwa na plan nzuri kwenye michuano hii hapa ambayo anakwenda kushiriki. Lakini yote kwa yote, mimi naamini kwamba Young Africans ni klabu yenye experience kubwa na michuano hiyo, ni klabu yenye experience kubwa pia na mashindano makubwa. Kwa hiyo sitegemei kuona ligi kuu ikianza kocha anakuja nasema kwamba wachezaji walichoka na nini na vitu kama hivyo hapo. Na nikwambie tu kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa kwenye vikosi vya timu zao za taifa ni pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Huyu hapa atakuwepo kwenye national team ya Tanzania, Mwamnyeto, kina na wapo wachezaji wengine pia kama Aziz Ki, unaona, halikadhalika Pacome ametajwa kwenye kikosi cha national team. Djigui Diarra ni moja kati ya wachezaji ambao wametajwa pia kwenye national team. Unaona bwana Aucho. Kwa hiyo wapo wachezaji wengi ambao wakitoka kwenye michuano ya Mapinduzi moja kwa moja wanaenda kwenye timu zao za taifa. Ndio maana na kuwa nasisitiza kwamba ni muhimu sana kwa Gamondi kuzidi kuwa makini kwenye matumizi ya wachezaji ili baadaye isije ikawa pa changamoto. Yote kwa yote, wakati michuano ya Kombe la Mapinduzi ikiendelea, tetesi za usajili pia ndani ya Young Africans nazo bado zimezidi kushika kasi, ambapo kwa hivi sasa Yanga wanahusishwa na kumsajili mchezaji kama Chasambi, Ladack Chasambi, mmoja kati ya makinda ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana. Unaona bwana, hali kadhalika wengine wanaenda mbali zaidi na kumhusisha pia Msuva kwamba anaweza akarejea Young Africans. Japokuwa ni kwamba Msuva mwenyewe hajazungumzia kabisa hilo suala. Tetesi nyingine, wengine wanaenda mbali pia kumhusisha Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kwamba anaweza akatua ndani ya Young Africans vile vile, ukizingatia kwamba hivi sasa inaonekana wana Simba wengi kama wamemchoka hivi Mwamba wa Lusaka. Ukiangalia kwenye maoni mara baada ya kuwa amesimamishwa kucheza kutokana na sakata lake la utovu wa nidhamu na kupelekwa kwenye kamati ya maadili ndani ya Simba Sports Club ambao kwa hivi sasa bado hawajatoa majibu. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba kama Triple C ndani ya Simba kama kumemshinda, kwa hiyo ni muda wa Young Africans kutumia fursa hiyo na kuvuta saini yake kwa ajili ya kwenda kumuunganisha na viungo wengine kama kina Pacome, Max Nzengeli, akina Aziz Ki, kina Mudathir Yahya na wengineo wengi, ili tu basi kikosi chao kizidi kuwa imara zaidi na zaidi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba wakati ndio ambao utazungumza, hakuna kitu kingine tena ambacho kinaweza kuzungumza zaidi ya wakati. Hizi bado zinaishia kuwa tetesi tu, uhalisia wenyewe tutaona dirisha la usajili likifungwa. Na japokuwa tayari Ally Kamwe amesema tarehe 31 ni tarehe ambayo wanakwenda kumtambulisha mchezaji wao wa kwanza ambaye Wamemsajili kwa hivi sasa. Kwa hiyo wana Young Africans wazidi kukaa mkao wa kula.